Karibu tena, tuendelee na taarifa za NTV jioni. Uongozi wa chama cha Azimio la Umoja One Kenya bado unasisitiza kwamba shahidi mkuu wao ni wa kuaminika, kwamba taarifa ya ushahidi watakaotoa karibuni utaitetemesha nchi. Mwanahabari wetu Brian Mushiri na taarifa hiyo.
Tetesi kutoka kambi ya Azimio la Umoja zinadai kuwa kiongozi wa chama hicho Raila Odinga alinyakua ushindi wa kura za urais katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka uliopita. Viongozi hao kutoka mrengo huu wanadai kuwa Raila Odinga alimpiku William Ruto kwa zaidi ya kura milioni 2.2. Wanadai kuwa Raila Odinga alishinda urais kwa kura milioni 8.1, yaani asilimia 57.3 dhidi ya mpinzani wake wa karibu William Ruto aliyepata kura milioni 5.9, yaani asilimia 41.66 ya kura zote. Wanadai ripoti hii imetoka kwa mfanyikazi mmoja wa IEBC ambaye hawakumfichua kwa usalama wake. Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ilimtangaza William Ruto mshindi wa kura za urais baada ya kupata kura milioni 6.9 zilizokuwa asilimia 48.85. Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka, ambaye alisindikizwa na viongozi wengine wa Azimio, amesisitiza madai haya akisema uchaguzi wa mwaka uliopita haukuwa huru na wazi.
We did so much within Mount Kenya region, and it was unbelievable to be told that Raila Amolo Odinga only got 800,000 votes from our region. When you continue analyzing the report, because that's the responsibility of every one of us, you'll come across figures that will shock you.
The data released by the whistleblowers is a bombshell that compels every Kenyan of goodwill to ask themselves if indeed we still have a democracy. Thirdly, according to Azimio la Umoja One Kenya, the data calls into question the outcome of the presidential elections and the credibility and legitimacy of our entire electoral system and infrastructure.
Hata hivyo, viongozi kutoka mrengo wa serikali tawala ya Kenya Kwanza wanaitaka kambi ya Azimio kukubali matokeo na kutulia, kwani asiyekubali kushindwa si mshindani. Viongozi hawa wa Azimio wanadai kuwa anayetoa taarifa hiyo, ambayo wamemficha kwa sababu za kiusalama, anawanyooshea kidole cha lawama aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati, makamishina Abdi Guliye na Boya Molu pamoja na aliyekuwa afisa mkuu mtendaji wa tume Marjan Hussein kwa kasumba iliyotokea. Hata hivyo, Chebukati na makamishna hao wawili walifungasha virago rasmi baada ya kile walisisitiza ni kuchapa kazi kuntu isiyokuwa na dosari wala kasheshe ya aina yoyote, na kamwe hawajuti walichofanyia IEBC. Brian Mushiri, NTV, Nairobi.